Taifa la Mungu, Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Hongereni sana kwa sikukuu ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu. Basi tunakumbushwa kuendelea kuwa na ujasiri wa msalaba katika maisha yetu sisi kama Wakristo. Hii ni fursa kwetu kila mmoja wetu kutafakari juu ya ukombozi wetu. Ukombozi wetu umeletwa kwa njia ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, kifo cha msalaba. Hivyo hatuna budi kuuheshimu kwa namna ya pekee msalaba huu mtakatifu ambao tunafanya leo sikukuu hii. Msalaba sio mateso, msalaba sio magumu ya maisha, yaani kuumwa au kufiwa, kukataliwa, kusaliti au kunyimwa haki zako za msingi. Msalaba sio kukosa watoto. Msalaba sio kushindwa jambo fulani. Msalaba hauna tafsiri kwamba ni umaskini au kunyanyapelewa au kukataliwa. Msalaba sio kukosa ajira na mengine kama hayo ambayo tunayafahamu. Msalaba ambao tunaadhimisha siku ya leo una maana zaidi ya hayo ambayo nimeweza kuyataja. Msalaba ni chombo au alama ambayo kwa yenyewe imebeba maana fulani. Kipindi cha Kirumi, Warumi waliutumia msalaba kwa ajili ya kutoa adhabu kwa mtu ambaye alikuwa amefanya makosa, na adhabu ile ilitolewa hadharani ikiwa ni onyo au fundisho kwa watu wengine wasifanye makosa kama hayo. Baba Mtakatifu hayati Francisco katika waraka wake Spes non confundit, yaani matumaini hayatahayarishi, aliwaasa waumini akisema, waumini ni mahujaji wa matumaini ambao wamejaa matumaini yenye nguvu ya msamaha. Msalaba unakuwa ni mfano wa huruma endelevu kwa wale watu ambao wamejeruhiwa, kwa maskini, wakimbizi na wale ambao wameathiriwa na vita katika nchi zao. Kutundikwa kwa Yesu msalabani kulitokana na makosa matatu. Jambo la kwanza linapatikana katika Injili ya Yohana ile sura ya 2 mstari wa 18, pale yeye alipojiita kwamba yeye ni Mungu. Lakini pia kosa lake la pili lilikuwa ni kwamba alipowaambia kwamba walibomoe hekalu la Yerusalemu na yeye akalijenga ndani ya siku tatu, akiwa anaashiria kifo, mateso na msalaba. Na jambo lingine ambalo lilifanya asulubiwe msalabani ni yeye kujiita kwamba ni Masia, na adhabu yake makosa hayo ilikuwa ni adhabu ya kifo cha msalaba. Ndiyo maana anauawa katika adhabu hiyo. Papa Yohane Paulo wa Pili anatoa tafsiri ya msalaba akisema si ishara ya kifo bali ni uzima, si ishara ya kuvunjika moyo bali ni ishara ya matumaini, si ishara ya kushindwa bali ni ishara ya ushindi. Sisi kama Wakristo hatuna budi kujipiga kifua mbele, tukizidi kujenga picha hiyo katika maisha yetu kwamba msalaba ni ushindi. Ni kupitia msalaba tunapata ukombozi. Kwa hiyo tuione hiyo nguvu ya msalaba katika maisha yetu ya kila siku. Binti mmoja wa miaka kama 6 hivi alikuwa shule za kindergarten, lakini shule ile ilikuwa ni ya mchanganyiko na ilikuwa inamilikiwa na serikali.
Binti yule ni wa Kiislamu, lakini kila mara akifanya mtihani yake akifaulu sana, anashika namba za mwishoni kule, yaani anawafungia idadi wenzake. Baba akasema kuna shida gani? Akamtafutia tuition, akamtafutia mwalimu binafsi kwa ajili ya kumfundisha binti yule, lakini bado matokeo yalikuwa akitoka anashika mkia, anakuwa mwisho. Akaniomba ushauri, nikamwambia kuna shule nzuri ya masista, unaweza ukampeleka kule. Baba yule akasema, sasa mimi ni Muislamu, nitapata nafasi pale? Nikasema ile shule inachukua dini zote. Basi tukafanya mchakato na akaomba akapata nafasi ile. Cha kumshangaza baba yake, matokeo alipotoka, yule mtoto alikuwa kati ya wanafunzi watano bora. Baba akashangaa, ikabidi amuulize mtoto wake, kuna kitu gani ambacho ni cha pekee umekiona kule katika shule ya masista mpaka ufaulu wako umeongezeka namna hii? Yule mtoto akasema, pale katika shule ya masista kwenye madarasa yao kuna misalaba, na ile misalaba kuna mtu ametundikwa hivi na amesulubiwa. Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia picha ya msalaba nikasema nikifeli tu na mimi naenda kutundikwa pale kwenye msalaba. Kwa hiyo lazima niweke jitihada zaidi za kuweza kusoma kwa bidii. Ndio maana nimepata ufaulu mzuri namna hiyo. Ndugu zangu, kuabudu msalaba ni tendo la kutukuza ambalo linaweza kufanyika kwa kitu au kwa mtu yeyote yule. Lakini Mungu amekataza kufanya vitu hivyo, bali tumtukuze yeye. Kwa tunapouona msalaba, twende na picha zaidi, tusione kama mti, bali tumuone Kristo ambaye kupitia yeye sisi tumepata wokovu. Sisi kama Wakristo Katoliki hatuabudu msalaba, bali tunaabudu wokovu uliotundikwa juu ya msalaba, yaani Yesu Kristo mwenyewe. Siku ya Ijumaa Kuu huwa tunasema huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake, na tunaendelea kusema njooni, njooni tuabudu. Basi sisi kama Wakatoliki hatuna budi kuona fahari hiyo ya msalaba, kwa vile tumekombolewa kwa njia ya msalaba ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alitundikwa na akafa juu yake. Lengo la Yesu ni kutuletea wokovu. Msalaba kwetu ni ukombozi, ni haki yetu, hivyo lazima tuuheshimu. Wapendwa katika Kristo, yatupasa kutembea kifua mbele, huku tukijivunia kwamba msalaba ambao tumeupokea ni ishara ya Kristo mshindi. Basi tumuombe Mungu atujalie nguvu na ujasiri wa kuweza kumuungama Mwenyezi Mungu, kumshuhudia na kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo aliyeteswa na kufa msalabani ili kukomboa ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.